Kwa presence ya kila mtu. Mungu awabariki na Mungu awazidishe tena kuwapatia nguvu zaidi. Amen. Na tunashukuru tena kwa sikukuu iliyopita wiki jana kwa ajili ya kwaya jinsi walivyoimba ndani ya Central Assemblies. Central Assemblies imefurahi sana kwa presence yenu na wameshukuru sana, wanasema Mungu awabariki sana. Amen. Ilikuwa ni siku kubwa, ilikuwa ni siku kubwa ya Christmas yenye walitia juu ya kumsifu Bwana. Na tunashukuru tena sana kwa kazi ambayo ilifanyika hapa muda wa wiki tatu. Wiki tatu nzima kulifanyika kazi kubwa sana hapa ambayo ilikuwa ni kazi, ilikuwa ni mahubiri, watu walihubiri kwa ajili ya kupokea Roho Mtakatifu. Tunashukuru sana kwa wale wote walimu ambao wametoa, kwa mwalimu mwenye ametoka Kansas City tumeshukuru, na tunashukuru kwa Jerry Spain, asante sana kwa kuhubiri ile mahubiri. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Yale ni mahubiri mazuri, ni mahubiri mazito sana kwa ajili ya kanisa. Na siku ile mumesikia peke yake amekwambia kwamba ilikuwa ni mara kwanza ahubiri ile mahubiri ya Roho Mtakatifu, lakini Mungu amemwezesha na akaihubiri kama itakavyo. Amen. Ya. Na ninajua ya kwamba leo tuko December. We know very well today is a December day. And actually in the world of Christianity, December is a day of Jesus, he was born. Amen. Ya, kila Disemba mdunia yote ya Wakristo, hii Disemba watu wote wanasherekea Christmas, wanasherekea Noel. Na sisi tulisherekea Noel ile siku na bado tunaendelea kusherekea Noel. Amen. Ya, najua Noeli, Christian is about incarnation. Noeli, ukisema Noeli ilikuwa ni kwa ajili ya incarnation. Incarnation ndio ilikuwa ile Mungu ametoka akavaa mwili ya kibinadamu akakuwa mwanadamu. No, is about Christmas. Amen. Ya Christmas inaongelea vitu vingi, inasema vitu vingi sana, lakini Christmas ni kwa ajili tu ya incarnation, Mungu kutoka umungu na kuvaa huu mwili ambao tunao. Ndo ilikuwa kwa ajili ya ile Christmas. Na ndio maana watu wanasherehekea sana Mungu kukubali kuja kugeuka mtu kama vile mimi, kama vile wewe. Haikukuwa rahisi, haikukuwa easy. Aache utukufu mbinguni, aliacha utukufu mbinguni akaja akazalika na mwanadamu, akazalika na mwanamke ambaye alikuwa ni bikira, akazalika, akakubali kuteswa, akakubali kufanya siku 33 hapa chini. Siku 33 alikuwa hapa chini, Mungu pamoja nasi. Na ndio maana wakamuita Mathayo 1:22, 22, na ukishuka kule wanasema juu ya Emmanuel. Emmanuel manake Mungu yu pamoja nasi. Amen. Ya Emmanuel manake Mungu haiko tena mbinguni, yu pamoja nasi. Mungu yu pamoja nao. Amen. Ndo Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Lakini leo tutajifunza kitu tofauti na Emmanuel na Christmas. Today we're gonna learn something different. Even though we are in December, it's a Christmas day, but today we are going to learn something different. It's not about a Christmas. Amen.
Amen.
Yeah. Now we're gonna go slowly. I will try my best to go slowly, slowly, because we still have time. And also, I'm gonna also, before even I go to my topic, nitashukuru sana kwa washemasi kwa kazi yenye wako wanafanya kila siku. Mungu awabariki sana washemasi wetu.
Amen.
Na mumeona leo kanisa iko kisi iko kimya, mnaona, mnasikia fujo ndani ya kanisa. Mkiangalia hivi, ukiangalia kama mnasikia fujo.
No.
Si vitu vya mzuri sana. Hii ni kazi ya mzuri sana ya watoto wote. Tunaanza na sisi kujifunza, we start now learning American style. Amen.
Ya tujifunze, we are in America, let them learn American style. American style, they always put the kid one side and the elders one side. Kama gisi mlivyoona ile siku mule tuliingia sisi wote tu, ilikuwa ni Christmas, ilikuwa ni siku ya watoto, ilikuwa ni Christmas ya watoto wadogo walizaliwa. Amen. Sasa leo na sisi tunasema acha tujifunze na sisi. Tujifunze sisi, tuanze tuache watoto kule kule, watoto kule, na sisi bakubwa tuingie juu tusikie neno. Na karibu tu mtaona kila kitu kinabadilika badilika. As at the first day, I don't forget, I even said we will never accept to change the message of the cross, even no matter what. We will never change the message of the cross, but we will adjust the method. Amen. Nikasema tutakuwa tunabadilisha badilisha mafaso zetu za kusimamia hapa, mafaso za mshaona baimbaji balikuwa kule mbele, banakuwa hapa, we just adjusting. Mnaona baimbaji wanaanza kuya mzuri, wanajipanga mstari, tuko pole pole. Mnaona baimbaji hapana tena matelefoni mkono. Ile wakati matelefoni ilikuwa ni saa zote matelefoni mkanisa, mshabaona banaanza approve, eh? Tunawapiga tu mikono baimbaji wetu wa yama, eh? Yeah. Yeah. Kila kitu ni pole pole. Ni pole pole. Kazi ya Mungu inaomba pole pole. Na gisi tunaenda pole pole, na ndio kila kitu kitabadilika badilika, kitabadilika badilika, kitabadilika badilika. Lakini leo nilisema kama nitaenda pole pole sana, I'm gonna go very slow, very slow. Leo nilisema tutaongelea juu habari ya usingizi wa kiroho. Ya tutaongea juu ya habari za usingizi wa kiroho. Ninapenda tuhubiri pamoja, unisaidie tu umwambie jirani, you wanna tell your neighbor, mwambie jirani yako ya kwamba leo tutahubiri juu ya usingizi wa kiroho. Niambie rafiki yako, niambie tu jirani, neighbor, ya usingizi wa kiroho. Yes. Amen. Yeah. Amen. Tulisema leo tutaongea usingizi wa kiroho na nitakaa hapa, nitaenda pole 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 mpaka gisi tutaelewa maana ya usingizi wa kiroho. Kama ukiongea habari ya usingizi, yaani unaongea habari ya kulala. Ukiongea ule mtu yuko nasinzia, yu karibu kulala. Ukiambia mtu ule yuko nasinzia ule, maana karibu tu soon soon atalala. Na ukipenda kujua kama mtu anasinziaka wala mtu analalaka, ni lazima uone kwanza mtu gisi iko nalala. Ndio unajua kumbe gisi ndio gisi mtu analalaka hivi. Uone kwa juu. Hakuna mtu anajuaka kama inalala. Mwanadamu hajuaki. Mwanadamu hajuaki kama mimi nalala. Hakuna mwenye anajuaka. Mwanadamu anajuaka mimi nasinzia, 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 lakini akishalala hajuaki. Paka uone na macho kwamba oh, huyu mtu analala. Ukimtingiza hivi analamuka. Na ndio hivyo hivyo hata kifo. Acha niwaambie story. Hata kifo, mwanadamu hajuaki ya kwamba anakufa. Mwanadamu hajuaki. Mwanadamu hajuaki ya kwamba anakufa. Ni wewe ambao uko mzima ndo unajua ya kwamba huyu mtu anafanya nini? Anakufa. Nilisema ya kwamba mwanadamu hajuaki ya kwamba anakufa. Ni wewe ambaye uko mzima ndo unajuaka ya kwamba huyu mtu anakufa. Na ukishajua yule mtu anakufa, hapo ndo unakuwa na wewe unajifunza ya kwamba na mimi siku moja na mimi nitapita, nitakuwa hivi hivi, nitakufa. Ndio kuna kama mafunzo ya kuona mtu ile wanasemanga seme banafungua sanduku, watu wote wanapita kuangalia ile maiti. Haikuwa sema maiti tu remember tu uone kwenye kila mtu anakuwaka akisha kufa.
Uone kila mtu kisa anakuwa akishakufa. Na ndo hivyo hivyo usingizi. Ukishaona mtu kisa anavyolala, ukishaona mtu analala, oh, na mimi ya kwamba hivi sijalala, yawezekana kama sikujikaza na mimi nitalala. Amen. Yes. Niliandika nikasema aseme hii ni mafundisho ya kwenda polepole juu nifundishe batoto ya Mungu ya kwamba habari za usingizi. Unajua kama ulimwengu huu tunao ni ulimwengu wa mwili. Ulimwengu huu wote tunao ni ulimwengu wa mwili. Lakini ukikaa chini na kutafakari sana na kutafakari juu ya ulimwengu huu, ulimwengu wa mwili, utakuja jikuta ya kwamba ulimwengu huu tunao umetoka ndani ya ulimwengu wa roho. Amen. Ya, ukiangalia tu ulimwengu huu tunao, utakuja kuangalia kwamba ulimwengu huu tunao umezalika ndani ya ulimwengu wa kiroho. Vitu vingi sana unavyoviona mulimwengu wa mwili, vitu vingi sana unavyoviona mulimwengu wa mwili, ukiangalia ukiona, utakuta kwamba hivi vitu vyote ni fotokopi tu ya vitu ambavyo vilikuwa ndani ya ulimwengu wa kiroho. Amen.
Amen.
Swala hii ya usingizi, swala ya usingizi tunayo, swala ya usingizi, watu wengi sana wanajiuliza usingizi huwa ilitoka wapi? Watu wengi sana wanajiuliza usingizi ulitoka wapi na usingizi ulianza namna gani na kwa nini mtu alale na alamke? Na kama tulivyosema kwamba ukishajua ya kwamba kuna usingizi na ujue ya kwamba kuna kulala, na ukishakuwa kulala ni lazima kufanya nini? Kulamuka. Amena.
Amen.
Biblia inasema hivi mu Mwanzo. Napenda twende Mwanzo, tusome Mwanzo. Tutasoma Mwanzo 2. Tutasoma Mwanzo 2. Mwanzo 2:20. Genesis 2:20. Genesis 2:20. Kama umeiona nisikie amena.
Amen.
Nitasoma Mwanzo 2, Mwanzo 2:20, Mwanzo 2:20. Genesis chapter 2 verse 20, verse 20. We want to start verse 21. The Bible said, Genesis Mwanzo 2:20. Nasoma naanza 21, nasema hivi: Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyuma mahali pake. Na ule ubavu uliotwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Amen.
Amen.
Nasema tunaongelea habari ya usingizi. Usingizi ambao mwanzo inasema ya kwamba Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi. Ukiangalia usingizi wa Adamu umeletwa na Bwana, umeletwa na Mungu. Na ukiangalia gisi Adamu alivyolala kwa gisi ya kimwili, utasema kwamba Adamu amelala usingizi wa fofofo, amelala usingizi wa kifo. Juu kumtoa mtu katika umbavu wake ndani ya usingizi Kwa kila mtu kwa mwili huu na gisi dunia inavyokuwa, utaangalia kwamba Adamu alikuwa amelala usingizi wa kifo. Biblia inasema nini? Aseme Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na wamwabuduye watamwabudu katika roho na kweli. Tumefunzwa hivyo jana katika maombi. Wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Kwa nini imesema watamwabudu katika roho? Kwa ajili Mungu ni roho. Na Mungu roho akampatia mwanadamu usingizi. Inasema, inatafuta kutamaanisha nini? Ya kwamba roho nayo inaweza ikakupatia usingizi. Amen. Kuna aina za roho mingi sana duniani. Kuna Roho Mtakatifu wa Mungu na kuna roho wa Shetani. Amen. Roho nayo inaweza ikakupatia usingizi na ukalala usingizi wa fofofo bila kujitambua. Lakini usingizi ule, Biblia inasema usingizi ule wa Adamu umeletwa na Bwana. Umeletwa na Bwana. Ndio maana wakasema ya kwamba Mungu ni roho ambaye amemlalisha Adamu katika usingizi wa kifo. Hata ungemtingiza Adamu hivi, hata ungemtingiza Adamu hivi, ungemtingiza Adamu hivi, Adamu hangeamkaka, ndio alikuwa usingizi wa kifo. Waandishi wanasema hivi, waandishi, haiko ndani ya Bible. Bible haikusema yote pale. Biblia haikusema yale mambo yote pale. Lakini waandishi wengine sasa nje ya Biblia wanasema kwamba wakati Adamu alilala, mtu ambaye alimlamusha Adamu, waandishi, the research people, balisema kwa mwenye ameamsha Adamu pale, asema alikuwa Yesu Kristo. Ndio alimlamusha katika usingizi wake. Biblia pale haikutuambia pale, haikusema vile vitu. Lakini Biblia inakuambia kwamba Mungu ndo amemlamusha, akatuambia, akasema ya kwamba Adamu amuka. Na wakati Adamu alipolamuka akaona mtu pembeni yake akasema, oh, huyu kumbe ni mfupa ndani ya mifupa yangu. Hakuna mtu mmoja alimwambia vile. Ninapenda kuongelea habari za usingizi, ya kwamba mwanadamu, kuna vitu vingi vinaweza vikamtia mwanadamu alale. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikakutie wewe ukalale. Unaweza kulala katika njia mingi sana. Kuna njia mingi ambazo unaweza kulala. Tukisoma, tukiendelea tena, tukisoma tena mkitabu cha Warumi 11:8 inasema tena nini? Tukisoma tena Warumi 11, tukisoma tena Warumi Rome, tukisoma Warumi 11:8. 11:8 inasema hivi: kama ilivyoandikwa, Mungu aliwapa roho ya usingizi, macho hata wasione na masikio hata wasisikie, hata siku hii ya leo. Napenda kuongelea hata siku hii ya leo. Mungu akawapatia usingizi na macho hata wasione, hata siku hii ya leo. Kama jinsi nilivyowaambia, Mungu ni roho, na roho inaweza ikakuletea usingizi. Hapa tunasoma Mwarumi ya kwamba Mungu akawapatia usingizi na macho ya kuona lakini wasione. Kwa nini Mungu anaweza kumpatia mtu usingizi? Kwa nini Mungu anaweza akampatie mtu mwanadamu usingizi na macho anaona lakini asione? Kuna vitu vingi pale tutaviongelea. Kwa nini Mungu anaweza akapatie mtu Usingizi na akampatie macho lakini asione. Hivyo hivyo gisi Mungu anaweza akampatia mwanadamu usingizi, shetani naye anaweza akampatia mwanadamu usingizi na asijue kama anasinzia. Nitaongelea sana kwa upande huu ambao unasema shetani naye, juu shetani naye ni roho, ni mtu ambaye hatuoni, iko esprit, ni mtu ambaye hatuoni, naye anaweza akakupatia usingizi na usijue kama unalala. Na mwanadamu wowote ni vigumu sana kama unalala kiroho, kama unalala kiroho, kimwili ni vigumu sana kutambua kama unalala kiroho. Lakini mwanadamu kama analala kimwili ni rahisi sana kiroho kutambua kama unalala. Amen. Ni rahisi sana. Na ndiyo maana silaha kubwa sana ya shetani, silaha kubwa sana ya shetani ulimwengu huu ni usingizi wa kiroho ambao watu wengi kuvigundua ni vigumu. Silaha kubwa sana ya shetani ni usingizi wa kiroho ambao mwanadamu kutambua kiroho kama analala ni lazima awe na mtu ambaye naye yu katika roho amwambia kwamba unalala. Ndugu, unalala, uko ndani ya usingizi, amuka. Kama haupati mtu ambaye iko kiroho akwambie kama wewe unalala, hautajua. Unaweza ukaishi hivyo miaka na miaka, kujua ya kwamba unalala ni vigumu, kwa sababu ni mambo ya roho, iko ndani ya roho. Unalala kiroho, kimwili hakiwezi kujua. Hata mchawi akija kukutembelea usiku, huwa anakulalisha kwanza usingizi wa kiroho, wanaita usingizi wa fofofo, ndo anakuchezeaka juu anafinya kwa kiroho, hauna nguvu. Juu wanaanza kwanza na mambo ya roho, wakisha kanyaga mambo ya roho sana, kimwili hauna nguvu. Juu mwili ni vigumu sana kutambua mambo yanayopitika ndani ya roho, lakini ndani ya roho ni rahisi kuvigundua vitu ambavyo vinapitika ndani ya mwili. Ndiyo maana kumjua Mungu sana ni lazima uwe kiroho sana. Biblia inasema aseme, ilisema tena moyo wangu ya kwamba aseme wamwabuduo watamwabudu katika roho. Juu Mungu ni roho, na ukimwabudu katika roho utamjua Mungu ni nani. Lakini ukimwabudu katika mwili, juu Mungu sio mwili, hautamjua. Hautamjua Mungu ukimwabudu katika mwili huu. Lakini ukimwabudu katika roho utamjua Mungu ni nani. Na ndiyo maana silaha kubwa huwa shetani anatupatia usingizi. Silaha kubwa sana ya shetani anapatiaga Wakristo sana usingizi. Na Mkristo kujua kama shetani amekupa usingizi ni lazima uwe na mtu. Ndio maana wanasema kwamba utakuta watu wanasema ule ndio baba wangu wa imani ambaye anakuamsha kila wakati, ule ndio fulani hivi ambaye ananitikisa kila wakati, ambaye ananiamsha nikiwa ndani ya usingizi. Kama hauna mtu ambaye yuko ndani ya kiroho akuambie mambo unapitia, uko unapitia ndani ya usingizi bila kujua, ndugu. Lakini habari hii Mungu ametuletea tuambia kwamba tujue namna gani mwanadamu anaweza kulala ndani ya usingizi kiroho. Mwanadamu anaweza kulala kivipi ndani ya kiroho? Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikamfanya mwanadamu alale kiroho na asijue. Kuna vitu vingi sana vinaweza vikamfanya mwanadamu akalale bila kujua ya kwamba amelala.
Dunia hii tunaishi sasa, dunia hii tunaishi leo. Nimekutana na mtumishi mmoja leo asubuhi, akaniambia kwamba aseme sisi huku, sitasema jina, sisi huku tumeshakuwa na mambo mengi ya teknolojia. Teknolojia iko mingi sana mkichwa, imetufanya sisi kulala. Nikashtuka. Sasa alisema tu vile ndio mahubiri yangu ya leo. Ni mtumishi wa Mungu hapa Msambisi. Ameniona tu, oh jambo jambo, akaniambia seme sisi huku mtumishi, sisi huku tuko na mambo mengi ya teknolojia inatufanya sisi kulala kiakili. Oh, nikasema oh. Nikasema hapana, haiko hivyo. Akasema ya tuko na mambo mengi sana inatufanya kulala. Mkristo, mambo mengi sana ya teknolojia inatufanya kulala usingizi bila kujua, bila kujitambua kama unalala. Utajuaje kama unalala? Utajuaje kama unalala? Cha kwanza, kama unapenda kujijua kama kweli uko ndani ya usingizi, cha kwanza ukiona ya kwamba unarizika na hali yenye uko ndani, ukiona unarizika na rizika na hivi gisi niko, haupendi kukusanyika na wengine, haupendi kwenda kwa mikutano, uyo unarizika na hapa nako. Ya kwanza Mkristo huwa anasema, na hapa Mungu anasema tutamwabudu fasi zote, na hata hapa nyumbani, mnyumba yangu mimi naombaka Mungu, na kwangu mimi naombaka Mungu. Ujue kwanza ile ni ya kwanza inakutia kwamba wewe umelala bila kujua, unarizika ya kwamba hauwezi ukatoka ukaende kuabudu na wengine, hata nyumbani kwako unaweza kuomba. Usingizi wa kiroho bila kujua. Amen. Mungu aturumie sana. Ya pili, usingizi wa kiroho. Ya pili, utakuwa mtu ambayo utakuwa busy sana na mambo ya dunia. Hautapenda hata usome neno. Hautapenda kusome neno. Hii neno Biblia itajaa kutu. Biblia, ukiona mtu ambaye iko na Biblia ndani ya nyumba, alafu nyumba Biblia wakati ya kwenda kanisani anapiga oh, it's too dirty. Hiyo alama Biblia inajaa kutu, inajaa wanataka inajaa vumbi. Biblia inajaa vumbi. Hauna tena hata muda wa kusoma hata neno. Hauna muda wa kusoma neno la Mungu hata chapter moja wala hata verse moja. Unasema tunayajua. Walisha yahubiri, pastor anakuwa anahubiri. Hujue kama unalala ndani ya usingizi bila kujua, ndugu. Hiyo ni alama ingine kuambia kama mimi kweli niko ndani ya usingizi, nalala, sijui tu nalala. Amen. Mwanadamu ni mtu ambaye ni lazima tuwe tu, ni lazima akusanyike na bengine tu, awe na motivate spirit, akuwa na mkiswahili wanasema yani mwanadamu kama anakaa sehemu anaridhika bila kukusanyika na wengine. Ukikaa tu sehemu unaridhika ya kwamba hivi kisi nilivyo ndivyo kisi Mungu anapenda, hivi niko sawa na niko naomba mnyumba hapa ni sawa. Ujue ya kwamba ndugu, fanya haraka sana, fanya haraka sana ya kwamba utafute sehemu ya kukusanyika, kwa sababu bila hivyo utakuja kujikuta ya kwamba umelala sasa usingizi wa fofofo, na ni neema kumpata mtu ambaye atakayekuamsha. Ni neema kupata wale mtu ambaye atakayekuamsha kwamba hey, leo ni siku ya Mungu. Ni neema. Kitu kingine ambacho kinamtia mtu kuwa na usingizi wa kiroho, pesa, hizi pesa. Pesa Inamtia mtu kuwa na usingizi wa kiroho bila kujua. Niko na yote, niko na mambo yote, niko na pesa. Nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Nitaenda wapi? Niko na pesa. Niko na pesa. Pesa huwa zinakulalisha, zinakupatia usingizi wa kiroho bila kujua. Kama haupati mtu wala kusanyiko yoyote itakayokuambia ya kwamba ndugu, pesa ni bure, vitabaki hapa chini. Kama haupati mtu kama vile yule, ni vigumu sana wewe kuamka katika usingizi wa kiroho. Ninapenda nikukumbushe ujue status gani ni uko hapo ndani leo. Ujue uko wapi leo. Uko sehemu gani katika kiroho? Uko katika usingizi wa fofofo, wala umeshalala, wala ukingali bado unasinzia sinzia. Yawezekana ukawe ndani ya bado unasinzia tu, haujalala, unahitaji tu mtu akuamshe na usimame tena. Yawezekana ukawa umelala, umelala kabisa, ni lazima watu wapige kengele wakuamshe ndio uamke. Bwana turumie sana. Napenda kuleta hii ya kwamba niwakumbushe tu, hii ni kukumbusha tu ujue ya kwamba usingizi wa kiroho kwa mwanadamu sio usingizi mzuri. Sio usingizi mzuri. Alama nyingine, shetani ni mjanja. Shetani ni mjanja. Shetani anaweza akakuachilia, akakupatia hivi, akwambie nenda kanisani. Nenda kanisani. Anataka kukupatia. Juu ni alama, anajua kama ni alama ya kwanza kuja kanisani kukusanyika ni step moja kubwa sana ndani ya maisha ya Ukristo. Kukusanyika na wengine hivi ni alama kubwa sana ndani ya maisha ya Ukristo. Shetani anajua vile. Shetani ni mjanja. Huwa shetani anakupatia muda, anakuambia nenda kanisani. Ukifika kanisani, wewe ni wa kwanza, unakaa sehemu moja kanisani. Wanatuambia tuombee Roho Mtakatifu, tupokee Roho Mtakatifu. Wewe unabaki kwenye simu. Kama kitu tuliombea, wametuambia wiki ile tuombee Roho Mtakatifu, fanye mikono hivi. Wewe uko kwenye simu. Tuko tunaomba Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ya Baba, katika jina la Yesu Kristo. Bwana tuhurumie sana. Huyo Bwana ambaye uko naita Baba katika jina la Yesu Kristo kwa Facebook. Facebook, Bwana katika jina la Yesu Kristo. Uko Facebook, Baba katika jina la Yesu Kristo. Tupokeeni Roho. Tupokee Roho Mtakatifu. Oh, Baba katika jina la Yesu Kristo. Yesu, amena Baba, amena Baba, amena. Asante Baba. Asante Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ni usingizi ambao mwanadamu kuujua ni mgumu sana. Utajua kwamba nimeenda kanisani, nimeshaomba, tunatoka kanisa. Wakikuuliza kwamba kanisani wamesema nini? Kanisani wamehubiri juu ya nini? Ni pastor ndio alihubiri. Pastor ndio alihubiri, ile ja alihubiri. Ndio vile vile tu. Ndio vile vile tu. Ndio vile vile Yesu. Unashindwa kujua hata ni chapter, ni verse gani yenye walisoma mkanisa. Unajiuliza, leo tulibarikiwa, leo tulibarikiwa na nyimbo, leo tulibarikiwa na nyimbo. Leo waliimba nyimbo fulani, bakikuuliza nyimbo, wao kwa kwanza kujua nyimbo. Ya nyimbo, balihubiri nini? Oh, balihubiri. Nasahabu. Sasa akikuuliza ulikuwa ndani ya kanisa? Ya, nilikuwa ndani ya kanisa. Nilikuwa ndani ya kanisa. Ya, nilikuwa napitiwa, nilipitiwa. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Hiyo ni mafunzo ambayo wewe Mkristo ni lazima shikilia mafunzo haya, kujua ya kwamba uko mahali gani kwa leo na uko wapi kwa leo, na kujijua wewe ni nani, wewe ni nani.
Kuna wengi ambao walikuwa watumishi wa Bwana, walikuwa watumishi wa Mungu. Kwa leo wamekisha wamelala usingizi wa kifofofo ambaye hawezi hata akaseme tena neno la Mungu. Kuna watu ambao tuko nao ndani ya kanisa ambao wanajificha, wanajua sema nikijigundua nikisema ya kwamba mimi nilikuwa mtumishi na mambo yenye niko nafanya haionyeshi kama mimi ni mtumishi. Unalala usingizi ambao ni usingizi wa kiroho. Kujigundua ni vigumu kutoka ndani ya usingizi ule. Kutoka ndani ya usingizi, ndugu, ni kuwa mtu ambaye uko na maombi, uko na neno ndani yako. Mtu mwenye anapenda kusoma neno kila wakati, mtu mwenye anapenda kuomba kila wakati, mtu mwenye anapenda kukusanyika na watu wengine. Ni alama kubwa sana. Mkristo wa kweli ambaye ni Mkristo, ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, hawezi akapitisha wiki mbili bila kuingia kanisani. Wiki mbili bila kukusanyika na wengine, kama sio magonjwa tu. Wiki mbili bila kukusanyika na watu wengine haviwezekani kwa Mkristo wa kweli. Ni lazima tukusanyike na watu wengine. Juu kukusanyika na watu wengine, hapo ndio tutajifunza mambo mengi sana. Tutajua ya kwamba haya ni mabaya na haya ni mazuri. Kazi ambayo tunayo haiwezi ikakupatia usingizi. Kazi ya Mwamerika haiwezi ikanipe usingizi, haiwezi ikatupatia usingizi. Usingizi mwingi sana ambao tunao, tunajipatia mareason za mingi, tuko najipatia marezo za mingi zinatutuma mpaka sisi tunalala bila kujua. Bwana turumie sana. Tutasoma verse ya mwisho. Tutasoma hii verse ya mwisho inasema nini? Tutasoma hii verse ya mwisho mu Wathesalonike wa kwanza 5:6. Wathesalonike wa kwanza 5:6 inasema nini? Wathesalonike wa kwanza 5:6. Mwenye ameshaiona karibu sana. Kama umeshaona Wathesalonike wa kwanza,
Tutasoma katika jina la Yesu.
Wathesalonike wa kwanza 5:6.
Wathesalonike wa kwanza 5:6, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Amen.
Amena. Hii kitabu cha Wathesalonike kinasema ya kwamba basi tusilale kama wengine. Kama kinasema tusilale kama wale wengine, yaani sisi tuko tofauti na watu wengine. Amen. Sisi wa Kristo tuko tofauti na watu wa ulimwengu. Tusilale usingizi kama vile watu wengine. Yaani watu wengine kule nje wanalala. Sisi hatuna rezo ya kulala, hatuna nafasi ya kulala usingizi. Ni lazima tukeshe usiku na mchana. Ni lazima ukeshe katika maombi. Ni lazima ukeshe ukimeditate. Ukimeditate neno la Mungu. Huu tuko wakati wa Desemba, wakati wa Christmas. Ni wakati wa kujiuliza Yesu atazalika namna gani ndani yangu. Ni wakati wa kujiuliza haja tena Yesu azalike mara nyingine tena ndani yangu. Wakristo tusilale usingizi kama vile watu wengine wanavyolala. Lamuka, amuka na uanze tena. Bado siku ni yule yule, uko yule yule. Yesu ni yule yule jana, leo, hata milele. Yesu yuko hapa kwa ajili yako. Yesu yuko hapa, anakuita, anakuambia usilale, sababu anakujali sana. Yesu anakujali, ndio anakuambia usilale kama vile wale watu wengine. Mwanangu, ninakuletea habari ya kwamba wewe ambaye umeamka, amusha wengine.
Amen. Wewe ambao uko macho, waamushe wale ambao wanalala. Angalia jinsi viti viko wazi. Wewe ni kazi yako, wewe ambao mwenye uko macho, amusha wale ambao wanalala usingizini. Amusha wale ambao wanalala usingizini. Watu wengi kule nje wanalala, wanahitajiwa kuamshiwa. Ni kazi ni yako wewe kuwaamusha. Kazi ni yako kuwakumbusha. Watu wengine wanahitaji kukumbushiwa ya kwamba ndugu, uko ndani ya usingizi, twende kanisani. Ndugu, uko ndani ya usingizi, twende tukaombe Mungu. Ndugu, uko ndani ya usingizi, soma neno. Ndugu, uko ndani ya usingizi, fanya hivi. Ni kazi yako, kama vile mwanafunzi wa Yesu. Biblia haisemi kama pasteri tu ndo mwanafunzi wa Yesu. Biblia inasema fanyeni wote kuwa wanafunzi wangu. Wakisha kuwa wanafunzi ndio mtafundisha watu wengine. Amen. Yes. Hautafundisha mtu mwingine kama wewe haujawa mwanafunzi wa Yesu. Pasteri naye ni mwanafunzi, bishop ni mwanafunzi, wamisionari ni wanafunzi, kila mtu ni mwanafunzi wa Yesu. Ni kazi yako wewe ambao uko macho. Ninajua ya kwamba uko macho, wewe haulali kama vile wengine, lakini nakuletea habari ya kwamba tuamshe wale wanaolala. Amena. Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda sana. Anapenda tuamke. Mungu anapenda tuamke. Tusilale usingizini. Mungu hapendi tulale usingizini. Tusimzimishe roho. Biblia inasema hivyo. Tusizimishe roho, tusizimishe roho. Roho wa Mungu tusimzimishe. Kwa nini kuzimisha roho wa Mungu ndani yetu? Tusimzimishe roho juu ya usingizi. Roho hutenda kazi na wale wenye wako macho. Ukiwa unalala usingizini, unamzimisha roho wa Mungu ndani yako. Ndugu, kumbuka yule roho ambaye wewe ulikuwa ukiongea katika lugha. Leo kwa nini haongei lugha tena katika lugha? Yule lugha iko kwa ajili yako, iko kwa ajili yangu, kwa ajili ya kila mmoja. Kwa nini kumzimisha yule roho? Kwa nini kuzimisha Roho Mtakatifu ndani yako? Dhambi inatufanya sisi kuzimisha roho. Dhambi inatufanya sisi kulala usingizi. Dhambi inatufanya sisi kulala ndani ya usingizi. Dhambi ya uongo ambao watu wanadharau sana. Dhambi ya kwanza watu wanaikamata kama vile kidogo ni dhambi ya uongo. Dhambi ya uongo inatufanya sisi kujua kwamba hii ni dhambi, inakuwa ni dhambi kidogo sana. Inatufanya watu wengi kulala ndani ya usingizi. Dhambi ni kitu ambayo cha kwanza kinafanya wewe kulala usingizi. Leo habari imekuja kwako. Nimekuletea habari ya kwamba amuka wewe ambaye usinziaye. Amuka ili uamshe wengine. Amuka ili uamshe roho ndani yako. Amuka ili ufanye kazi ya Bwana. Amuka ili uite watu wengine kama vile Andrea. Amuka. Kanisa iko hapa, wewe ni kazi yako wewe. Usilale nyumbani na siku ya Mungu, usilale nyumbani siku ya posho, usilale. Kanisa ziko mingi mu Springfield. Kwa nini kulala? Kwa nini kuwa ndani ya usingizi? Kwa nini kuwa ndani ya usingizi? Leo nakuja kukumbusha ya kwamba hacha tuamke tena. Tutaomba Mungu atuhurumie. Kama tulikuwa ndani ya usingizi, tutamlilia Mungu tu. Jioni leo tutamwambia Bwana Baba utusamehe. Watu wengi wanalala bila kujua. Wengi wanalala bila kujua. Wanajikuta, oh, mambo ya dunia iko mengi, haitaisha. Hii mambo yote tutayaacha hapa chini ya jua. Utakuwa wapi ndugu? Utakuwa wapi? Shetani asikudanganye na hii mambo. Shetani asikudanganye juu ya pesa. Shetani asikudanganye na hali yenye unapita hapa. Shetani asikudanganye na marafiki wenye wako nao. Marafiki nao wanaweza kukufanya wewe ukasinzie usingizi. Marafiki.
Rafiki anataka kufanya ukasinzia usingizi. Usikubali rafiki yako akutie wewe ulale usingizini. Wala usikubali mgeni mwenye unapokea akufanye wewe usinzie usingizi. Usikubali mtu ambaye unamjua akutie wewe usinzie mwa nchi. Kumbuka ulikuwa nani, na kumbuka unatoka wapi, na kumbuka leo uko nani, na kumbuka uko wapi. Bwana turumie sana. Kumbuka ndugu, kumbuka kaka, kumbuka mama, uko wapi? Tuko wapi? Ulikuwa nani na leo uko nani? Jiulize moyoni mwako. Jiulize, ni muda wa kujiuliza tu. Nitaomba sana, nitaomba. Nitaomba tufunge macho, tunyenyekee, tujiulize nilikuwa nani. Mwambie tu Mungu, tia kichwa chini, mwambie Mungu ya kwamba Baba, mwambie tu Mungu, mwambie Mungu. Kunja kichwa chako, meditate. Jiulize ulikuwa nani na ulikuwa wapi na umetoka wapi na hivi uko nani na hivi uko wapi. Mwambie, muulize Mungu, muulize Mungu ndugu ya kwamba Baba, nilikuwa wapi na hivi niko wapi, nimetoka wapi na hivi niko wapi Baba. Uliza Mungu, nimelala katika njia gani? Njia gani imenifanya kulala? Kumbuka wapi kumekutia wewe ulale ndani ya usingizi. Kumbuka ni wapi? Kumbuka ni sehemu gani? Kumbuka ni sehemu gani imekutia wewe ulale ndani ya usingizi. Tuko ndani ya Christmas, mwezi wa Christmas huu, kumbuka, kumbuka, kumbuka wapi umelalia. Kumbuka ni rafiki gani amekufanya wewe ulale usingizi. Kama ni rafiki yako amekufanya ulale usingizi, achana na yule rafiki. Achana na yule rafiki. Yule rafiki sio barabara kwenda mbinguni. Asitume ukose mbingu kwa ajili ya rafiki. Jiulize ndugu. Naomba ujiulize. Uko wapi? Jiulize leo. Jiulize. Kama unapenda tuombe pamoja, kama unataka tuombe pamoja, nitakusihi tia tu kichwa chini, msiangaliane. Usiangalie jirani yako, usiangalie ndugu yako, usimwangalie. Kama unapenda tuombe pamoja tu, nitakusihi uje tu tuombe pamoja. Mwambie Mungu, nilikuwa nalala Baba, na hivi nimekubali tena nianze upya. Mungu yuko pamoja nasi. Mungu ni yule yule, hayatuchoka bado. Yesu hayatuchoka bado. Neema bado iko, haituchoki. Kama uko hapa, neema iko. Neema iko kwa ajili yako, neema iko. Kama uko tu unajiuliza kwamba oh Baba, nilikuwa nimesharudia nyuma kiroho, nisharudia nyuma kimwili, Baba naomba nianze tena. Kama uko sogea tu mbele tuombe pamoja. Sogea tu hapa mbele tuombe pamoja, sogea. Kama uko hapa, tia kichwa chini. Tia tu kichwa chini, wale wenye wako tayari wakuje tuombe pamoja ili tutawanyike. Nakukaribisha, karibu, karibu ndugu, karibu. Kama uko hapa.
Asante Bwana. Asante Bwana Yesu Kristo.
Kama uko hapa, kama uko hapa, kama uko hapa.
Yesu Kristo.
Kama uko hapa, karibu.
Amen.
Kama uko hapa, ninakukaribisha tu njoo mbele.
Tusaidie tuamke upya.
Kama uko tu hapa, njoo mbele tu ujue ya kwamba wapi umeangukia.
Tufunge sura Bwana.
Ni wapi umeangukia?
Yesu Kristo.
Ni wapi umeangukia? Katika usingizi, ni sehemu gani umelala bila kujua ni sehemu gani?
Baba huruma. Wewe
Nani amekurudisha nyuma tena?
Mungu
Kama uko tu, ninakusii, sogea tu hapa mbele.
Bwana Yesu Kristo.
Tufunge tu macho, tufunge macho, tuwe macho, tia kichwa chini, sogea mbele kama uko hapa.
Yesu tusaidie Bwana. Bwana Yesu tusaidie.
Kama uko hapa, njoo.
Huruma.
Mungu akusaidie, Mungu atufie buluma.
Naomba Bwana Yesu.
Wewe mwenye uko hapo, mwenye ulikuwa mtumishi, kuya tuombe tu pamoja. Wewe mwenye ulikuwa unaingia kila siku, ushaanza fanya wiki, miezi mbili hauingii tena kanisani, njoo.
Yesu Kristo.
Njoo, njoo tuombe pamoja. Njoo tuombe pamoja. Kama hakuna,
Tufikirie Bwana. Maombi
ya
Yesu Kristo.
Baba, asante.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Tutamsi missionary Jerry kuja kuombea watu Bwana.
Ndio.
Kuombea watu tena waamuke ndani ya usingizi. Tawaombea.
Amen. Tuombe. Hakikisha. Ndio. Hebu tuombe pamoja. Sawa tu. Tutaomba sasa katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tumesikia neno lako leo Bwana, ni kama sauti yako. Wewe unasema na sisi. Kwa hiyo Bwana, mchungaji ametufundisha ya kwamba ni lazima tuwe na macho ya kiroho. Bwana, utusaidie kwa sababu wewe ni mwenye huruma na neema na wokovu.
Yes, Bwana.
Kwa hiyo Bwana, kwa ajili ya hawa ambao wamefika hapa mbele hata kupata maombi na kuhakikisha kwamba wameamka Bwana pamoja nasi. Kwa hiyo Bwana, wewe ni mwenye upendo, mguze Bwana moyoni mwake, mguze, utamsamehe Bwana, utamhurumia ili asimame imara katika Yesu Kristo na kumfuate hata kila siku kusoma neno la Mungu na kumkaribia Yesu Kristo pamoja na mama huyu.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu.
Bwana, mguze, mguze sasa Bwana moyoni mwake, na sisi zote tunakubali kwa sababu tunahitaji msaada wako pia kwa upendo na neema yako Bwana. Ahakikishi leo ya kwamba amekuwa na macho ya kiroho moyoni mwake.
Amen.
Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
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 Amen. Amen. God is good all the time.
All the time. Amen.
Tunashukuru sana kwa kipindi ambacho kinapita na tunaingia mu kipindi cha sadaka. We reach a time for the offering. Sadaka, na wale wenye wako na cha kumi zao watatia ndani ya ile kikapu cha kumi. Mkristo huwa hujua kutoa cha kumi. Usikule mali yote peke yako bila kumkumbuka Mungu. Kumbuka Mungu, kumbuka Mungu, kumbuka Mungu. Kwa cha kumi, kwa sadaka, tutoe sadaka. Amen.
Asante Bwana.
Amen. Tunafika kipindi cha mzuri, tunafika kipindi cha matangazo. Tangazo yetu ya kwanza, Yesu ni Bwana.
Tangazo yetu ya pili ni kukumbusha watu juu ya hii siku ya Mungu iko nakuya, hii Sunday. Hii Sunday yenye nakuja tuko na ndio Christmas celebration yetu. Tuta celebrate Christmas yetu hii Sunday, hii yenye iko nakuya ya kesho. Tutafanya celebration ya Sunday na Christmas yetu itakuwa ni upande ule, upande ule. Si mnajua pale kwa tuliingiaga ile wakati mnapayua, kuna mwenye hapajui ile activity center ni kutoka mwa hii building, ukitoka mwa hii building kule kumwisho kule ile ngambo njo iko youth center, ndio wanaita youth center, njo kwenye tutakuwa hii Sunday, hii dimanche, hii siku ya Mungu tutaingilia pale, na tukaona ya kwamba Christmas isitupite hivi bila kusherekea, bila kufanya kuchoma nyama.
It's called the Youth Center.
Tukasema ya kwamba tutachoma nyama ile siku, tutafanya machakula za mingi, hata kama hatuyakuwa na pesa, lakini kwa imani chakula itakuwa tu. Amen. Ya, ninajua kama hatujakuwa na pesa mpaka hivi, sijakuwa hata na pesa, sijakuwa hata na rand, hata na dolari moja mpaka leo. Ndio maana ninawaomba wale wenyewe wanaweza kusaidia wasaidie, wale wenyewe wanajitoa kusaidia wasaidie, lakini nina imani ya kwamba kutachinjiwa mambuzi, hapana mbuzi, mambuzi. Kama itakuwa mbuzi tatu, kama itakuwa mbili, kama itakuwa nne, ni Bwana asifiwe tu, lakini kutachinjiwa mambuzi.
Bamboozled.
Ye mambuzi, ye kutachinjiwa mambuzi. Na ndio maana tutachinja mambuzi, kutakuwa mawali, kutakuwa machakula za mingi sana, machakula mingi itakuwa. Ninawasihi ile siku ya Christmas tufike mapema juu ni siku ya celebration tu. Tutawapatia waimbaji muda mwingi sana, waimbaji ndio watatuingiza, wataanza kutuimbia paka saa nani atasimama tu akusema okay, amen amen, Christmas Christmas, anabawishi Christmas tu. Lakini ile siku itakuwa ni siku waimbaji watatuingiza kama vile kisi mlionaka pale ku Central Assembly sisi walifanyaka, ilikuwa ni manyimbo manyimbo manyimbo. Pastor mkubwa akasimama pale akasema anashukuru, anasema akasema kama dakika 10 tu, na tena tukaendelea tena. Ndio kisi wazungu wanafanya. Na mimi napenda tuko tujifunze vya wazungu sasa. Tunajifunza hivi, tunajifunza pole pole. Mtaona siku nyingine hapa hakutakuwa msimamizi, msimamizi atakuwa ni mwimbaji pale, waimbaji tu wanaimba, pastor anasimama na tunaendelea. Na tunahubiri na tunaenda. Ndio juu ya kukata saa. Ndio masaa siku za mingi. Ndio ile siku alika watu. Kama mko magrupe ya watu, sema magrupe, ita watu magrupe ya kwamba batu bakuye ile siku, tunahitaji watu wakuye. Christmas ni kwa ajili ya watu. Christmas ni siku Yesu alizaliwa. Mkuje kwa wingi, watu wakuje kwa wingi. Wale wenyewe hawakuwa nakuja tena, mubaite bakuje Christmas. Tukuje tukule chakula iko pale ya bure, mkuje tukule. Amen. Ya msikose ile siku, mkuye tukule chakula ile siku ya Christmas. Chakula itakuwa mingi, itakuwa ni pale tutaanza na saa 7 juste kama vile tunavyoanza. Kwa hiyo inaanza saa 8 na hiyo tutakuwa tushamaliza na tutakuwa kuchakula. Yes. Nina imani ya kwamba ile saa 8 itafika tushakuwa pale kuma chakula zamani. Ndio maana tunapenda tutembee na saa, tukule na turudie kunyumba mapema. Tangazo ingine ya overnight prayer. Overnight prayer itakuwa ni 31st. Itakuwa ni siku ya, itakuwa tariki 31. Makesha itakuwa mnajua hii barabara ya Glen, hii Glen. Mnashuka na Glen, mkishuka na Glen hivi, mnashuka, tunashuka na Glenstone. Hapana Glen, hapa. Na Grant.
Grant.
Grant. Tunashuka na Grant kule chini, tukifika kule ku garage, kwa garage kule tunaenda ku Maranatha. Ni karibu tu, karibu ya Bameri kule chini ya Bameri kule chini kule. Ndio kwa Maranatha kule. Tutakuwa kule usiku, batu bakuye tuombe Mungu mwenye ametulinda mwaka mzima. Mungu ametupatia nguvu mwaka mzima, na sisi wenyewe walifika mwa nchi mwa mwaka. Lazima tuende tumshukuru Mungu pale. Tuende tuombe, tutie mwaka mzima mkono mwa Mungu. Mungu atulinde tena mwaka mzima, atuepushe na mambo mengi ya giza. Ile siku tutaomba Tutaomba siku ile, tunawasi tukuje tuombe, hapana kukuya matelefone, muda matelefone ile sio muda matelefone. Bakisema tuombe, omba Mungu, uko unajiombea we peke. Telefone haitakuombea Mungu, simu haitakuombea. Kuya tuombe Mungu, tutie ile siku mu mikono ya Mungu, mwaka mzima tuitie mikono ya Mungu. Mungu atusaidie hii mwaka mzima tuone mkono wake. Itakuwa ni tariki 31. Nafikiria itakuwa ni siku ya tatu. It will be Wednesday that day. It will be Wednesday or
I think so.
I think it will be Wednesday. Na hiyo itakuwa siku ya tatu. Na hiyo watu mingi hawatatumika kile siku. Nja sikie kwenye kuko watu mingi batafunga. Kumbe tutakuwa pale sie bote twende kuomba Mungu. Na bale benye bako bagonjwa mubalete, na bagonjwa mubalete bakiombe Mungu.
Maombi itakuwa Tuesday.
Itakuwa Tuesday, itakuwa Tuesday.
Ndio, kwa sababu mwaka mpya ni Jumatano.
Oh. Okay, manake itakuwa Tuesday, Tuesday ndio 31st.
Ndio, maombi yataanza
Tuesday, yes. Maombi itaanza Tuesday, ile siku ya pili ndio itakuwa le 31 kulamuka siku ya tatu.
Ndio.
Ya tutakuwa siku ya pili Juma kama ndio Jumanne, Jumatano wanataka pa Tanzania, Jumatano. Okay, Tanzania, me I don't know Tanzania. I don't know Jumatano this is
Jumatano ni mwaka mpya.
mwaka mpya. Oh, Jumatano ndio mwaka mpya, siku ya tatu. Maana tutakuwa pale Jumanne. Tutakuwa pale siku ya pili ndio Jumanne. Ya tutakuwa pale siku ya nne. Tunaomba Mungu mpaka Jumatano siku ya tatu. Tuombe tutie mwaka mzima mu mikono ya Mungu. Mkuye muna muombe Mungu. Kama ingekuwa hata mzuri ile siku, ukuye hata usikule hata chakula. Ukiwa umulilie Mungu, usikule ile siku. Chakula hii tumbo ni bure, tumbo ni bure. Tumbo ile siku itakuwa hata mzuri, usikulake, kuye ombe Mungu wako ile siku. Amen.
Amen.
Yeah. Na kila siku ya posho, kila siku ya posho kanisa nzima haikulaki, hatukulaki. Kila siku ya posho kuko maombi pale. Tuombe Mungu juu ya nchi yetu tunaishi ndani, dunia mzima, tuombe kila sehemu, tuombe kanisa yetu kila siku ya posho, kila Jumamosi. Jumamosi, mnaelewa Jumamosi. Kila Jumamosi tunaomba Mungu atukulaki chakula. Wale wenye wako na nguvu wanafuata siku mbili hata siku tatu. Mungu awabariki kuombea kazi ya Mungu. Mkuye tuombe Mungu pamoja. Na ingine mnaona batoto yetu, watoto wote mwenye ukishaona mwenye angali mtoto, mwenye angali anacheza na telefoni bado ni mtoto, anakuwa anakala kule. Tunaona kama leo tulikuwa kimya. Leo hakuna hata hakuna. Leo ni kimya. Mtu yote mwenye angali nacheza na simu mkono magemu siku ya kanisa, ibada, maana ni mtoto mdogo. Maana tunamtia wapi? Kule. Niko naangalia wote na mimi niliambia watoto yangu leo asema nikikuona hapakuingia jua muona anacheza na telefoni. Na mwe kule hata mshakuwa wakubwa jua mngali na telefoni, mngali watoto wadogo. Kule. Mtu yote mwenye anacheza na telefoni hivi Sunday, yani bado ni mtoto, tunamtia katikati ya watoto naye anaomba pamoja na watoto. Yeye kwa mbaya ni mzuri tu. Ndio maana tunasi batoto wote mkileta batoto tuanze jifunza batoto baache ba mama bakwe naomba Mungu. Batoto baache ba mama huru basikie neno la Mungu waombe Mungu. Ndio maana tuko tunabatia watoto wote. Unaona kule bako wanacheza mzuri sana. Batoto wanacheza mzuri sana hapana hata wasi. Batoto bako na batia wote kule ni mzuri sana kuchunga watoto kule jo bajifunze jo tukishaanza kutia watoto kule ndio tutapata muda hata wakwambia Central Assemblies tunapenda watoto fasi ya kucheza kabambi, wanacheza wanaruka. Tutabambia fasi ya kucheza na sisi wote tunakuwa kwa ndani. Lakini wakishaanza kule tutabambia, oh, now we need a big place where the kids gonna be playing, they're gonna be jumping, they're gonna be doing that. Juu bashaanza kukala kule. Ndio maana naambia kila mtoto, wewe mwenyewe uko na mtoto mama, usibane mtoto sana, mwambie mtoto ajifunze kukala na wengine pamoja. Kule kuko mwalimu, unaona nao ni mwalimu mzuri sana, yuko anawasaidia pale. Na walimu wataongezeka na Joyce, unaona Joyce kule naye, naona kazi kabisa inaendelea. Amen. Na leo Tunaanza mafundisho ya ubatizo. Leo tunaanza mafundisho ya ubatizo. Wote mtu mwenye anahitaji kubatiziwa, nitaikala hapa kwenye meza, nitaikala pale. Kama unahitaji kubatizwa hii mwaka yenye uko nakuya, unapenda kubatizwa, kuya ukutane na mimi, nitaikala pale, nitakuwa pale kwenye meza pale, nitakuwa pale, nitakaa pale chini, ukuye tuongee, tuanze programu ya mafundisho ya ubatizo wowote ule. Na waimbaji mwenye hajabatizwa akuye pale kutana na mimi. Kama unajua uko mwimbaji bado haujabatizwa, ukuje ukae pamoja na mie pale, tujue jinsi tutaendelea process ya ubatizo. Amen. Na wewe mwenyewe uko hapa mama, mwenyewe ulikuwa uko Mkristo, ulikuwa unaomba Mungu nyumbani, lakini ulikuwa haujabatizwa kwa ajili ya mashida fulani fulani. Kila mtu ana shida, anakuwa na mashida zake. Mwenyewe anajua kama nilikuwa na matatizo fulani ndio maana sikubatizwa. Sasa hii ni neema ya kusema uje ufate mafundisho ili ubatizwe. Hii ni mafundisho itakutia wewe, itakuprepare wewe kukuwa mwanafunzi wa Yesu juu ufikie kiwango cha kubatizwa. Juu Yesu anapenda sie wote tufike mkiwango chake. Kila mtu ufike kiwango cha Yesu. Gisi Yesu alikuwa, ndio Yesu anapenda sisi tufike ile kiwango. Amen. Ya, ndio nitaikala pale na nitasi tena waimbaji, msisahau kupanga mameza. Tuko tunashukuru kila saa gisi mnafanya kazi ya kupanga mameza na mwendele na ni Central Assemblies inashukuru sana gisi mko nafanya cleaning in this place.
Safi sana.
Yeah, wako nasema wote wanasema sema, really we really appreciate for what you are doing. Yeah, wanasema banashukuru sana. Bako naona kazi yenu kabisa. Yeah. Na mi kweli na mie naamini ya kwamba niko naona mabadiliko mbatoto yangu kila siku, niko na mabadiliko. Naona mabadiliko kila siku. Ndio maana kila siku nasema niko najivunia hivyo sana. Niko na mabadiliko kila siku, niko na mabadiliko. Wako wanabadilika siku kwa siku. Ya, ukimuona tu mwenyewe kingali na zile zile manani, mvumilia tu, vumilia watoto, ni watoto wadogo, batafika paka mwele kiwango yako nao. Ya, ukiona kingali bana na kuheshimia wa mama nyumbani, kuheshimia wa baba, wazazi, sana sana kuheshimia wazazi nyumbani. Kwaya sana sana nyumbani kwetu tuheshimie wazazi. Wazazi wasikuwa kuja kwa pastor, pastor you see that you singer, pastor you see that. Tuheshimu wazazi, tusikie wazazi, ndio ya maana. Amen. Ya, tutasimama ili tuombe. I will urge Bishop Dennis, she gonna close the service, but I'm gonna pray for the offering, and then Bishop Dennis, he gonna close the service with a prayer. He gonna close the service. I will pray first for the offering. After finishing praying for the offering, and then he gonna take over for closing the service. I will pray first for the offering. Okay. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja tena mbele zako Baba na sadaka watoto wako. Unajua mifuko yao ambayo ilitoa, unajua kazi zao, unajua gari zao, unajua nyumba zao, unajua hali zao Bwana. Baba, naomba ubariki kila mfuko yote ambayo ilitoa sadaka, kila mfuko yote Baba ambayo iligusa Baba na kutoa ilipungukiwa Bwana. Baba, uongeze tena pale ambapo palipungukiwa, uongeze Baba, bariki kazi zao, chunga zile gari ambazo ziko zinaenda makazi kwa makazi na zinarudia Bwana, uzichunge na damu ya Yesu Kristo Baba, na wenye wako wanaenda kwa makazi ubalinde na damu ya Yesu Kristo, ubafunike Baba, uwaepushie magonjwa na katala aina yote ya magonjwa ndani yao katika jina la Yesu Kristo Baba, nikitia sadaka hii kwenye itafanya Baba kazi yote ambayo itafanya Baba ibarikiwe nawe kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba umesema ya kwamba kwenye sadaka zitakuwa na ndio kwenye roho zetu zitakaa zitapumzika. Baba, uende tena Bwana Baba, zile sadaka zikae na sehemu ambayo kusikuwa kutu wala nondo katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba kazi hiyo Baba itafanyika kupitia sadaka hii, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana tukiomba haya, amen.
Heavenly Father, we thank you for the gifts that you give us, for the pastors and teachers and apostles and prophets and all the ones that you put in our lives to bring your word to us.
Thank you, Father, for the life, the death, the resurrection of your Son. Thank you, Father, for all the gifts that you give us and the fact that we can praise you for the freedoms that we have to worship you, to praise you, to lift your name up high and not to be ashamed of who you are. Thank you, Father, that we can walk in the light and be those individuals that bring your transforming power to others. Help us, Lord, to walk in love, to walk in forgiveness, to walk in patience, to be willing to take the time to reach out to someone that we don't know and to just encourage them and to love them.
Yes.
And thank you, Lord, for the innocence, the tenderness, the vulnerability in which you sent your Son into the world, allowing simple human beings to care for him and to raise him, your Son. And Father, we thank you that you have given your Son to us for our lives to change us and to make us new. Help us, Lord, to be innocent in this world and to walk with your love and to walk with a tenderness for others. And we thank you for it. We praise you for it. In Jesus' name, amen.
Amen.
Amen. Amani ya Bwana iende pamoja nasi. Amen.